Ninakuhusia ndugu yangu Muislamu, bila kuisahau nafsi yangu, maisha haya tunayoishi sio mashindano. Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hajatuamrisha tushindane kunako dunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tushindane kunako mambo ya kheri. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika mambo ya kheri washindane wenye kushindana. Akaja mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, idha aradta an tashkura ni'mata Allahi alayk fanzur amman dunak. Mtume akasema, ukitaka kuitambua neema yake Mungu kwako, ukitaka kupima kipimo, je, mimi nimo miongoni mwa wale Mungu amewaneemesha amewafadhilisha kuliko wengine? Mtume anasema tizama unaowashinda, wallahi utakuta idadi unaowashinda ni wengi sana, lakini ukitizama wanaokushinda unaweza ukakufuru ukasema labda umeonewa, umependelewa. Kwa hiyo maisha sio mashindano, ndugu zangu Waislamu, wala usieshi duniani, ninakuhusia kwa kuokopa muono wa wenzako kwako, lakini jitahidi sana uishi kwa kuzingatia muono wa Mola wako kwako. Epuka sana kujipimanisha na wenzako, hasa kunapo masuala ya maisha, kwa sababu kila mmoja ana riziki yake na kila mmoja ana maisha yake. Jihimize sana ndugu yangu kusoma nyakati, jihimize sana kusoma nyakati. Nyakati huwa zinabadilisha vitu vingi sana. Kuna wale nyakati hizi wanaweza kuwa ni matajiri, au miaka ya nyuma walikuwa ni matajiri, leo sio matajiri, au miaka ya juzi na jana walikuwa ni waheshimiwa, leo sio waheshimiwa. Jihimize sana kusoma nyakati na jihimize sana kuzingatia fursa ya Mola wako kwako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuneemesha neema ya aina yoyote, itumie katika njia inayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mtazidisha. Akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ashukri ala thalathati anwa, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu anatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa vipengele vitatu. Cha kwanza, ashukru bil lisan, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia ulimi wako. Hata mwenzako akikwambia naona kama mambo ni mazuri, na wewe unakiri kwamba alhamdulillah ni mazuri, sema alhamdulillah kwa ulimi wako. Sio lazima uhadisie mengi, usipingi. Mungu amesema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kunako neema ya Mola wako isimulie. Kwa hiyo unapokuwa uko na neema sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako na uelewe ya kwamba kupata kwako huko sio ujanja wako. Nenda kwenye kipengele cha pili, amesema Mtume ashukri bilqalbi, mshukuru Mola wako kwa nafsi yako, roho yako ikubaliane ya kwamba kama leo namiliki haya, sio ushapu wangu, sio utashi wangu, sio nguvu zangu, lakini nimepewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hilo ukimaliza, mshukuru kwa kipengele cha tatu kama alivyosema Mtume, ashukru biljawarih, mshukuru Mola wako kwa kutumia kiwiliwili chote. Una afya sasa, kwenye ibada usikosekane, kwa sababu afya ni moja miongoni mwa neema. Una kipandwa kwenye ibada usikosekane, wasaidia wengine usikosekane. Fanya hivyo ili Mwenyezi Mungu aweze kuzidisha. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, wabishukri tadumu ni'am, kadiri mnamshukuru Mwenyezi Mungu neema alizokupeni zinadumu. Asirasi yenyewe bima ya kudumisha neema alizokupa Mungu ni pale utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Kinyume chake sasa, mafhumu mukhalafa, kinyume chake ukimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako neema yoyote, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu duniani kabla ya akhera. Mungu tunakuomba utuepushe na watu wenye tabia kama hiyo.